Li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kipindi cha taaliq, lakini kulingana na yale maswala tuliolizwa jana tukawa hatukuwajibisha, basi tumeona taaliki tuwajibisha maswala, lakini masala ya leo yalikuwa yana haja muhimu sana tuyafanyie taaliq. Khutba zote mbili za masala ya nikah na masala ya dharau, kwa sababu dharau ndio tuliokuwa nazo ulimwengu wetu huu wa sasa. Na Mtume asema bihasbi mri min asharri an yahqira akhahu muslim, itoshe kwa mtu kupata shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Sisi watu wa siku hizi tumekuwa tuna madharau, tuwadharau mashehe, tuwadharau wanazuoni, tuwadharau wazee waliokwenda barzakh waliokufa, na mdharau Mtume, na dharau maswahaba. Tunamchukua dharau kule kuwatukana maswahaba ndio kuwa dharau. Mtu anamdharau Mtume ambaye simuite Saidina, kama kuambia wengine wanadharau wazazi wake Mtume, wanakuambia ataingia motoni. Je, wazazi wake Mtume kuingia motoni ndio kumpenda Mtume ama ndio kumheshimu Mtume ama ndio kumdharau Mtume? Je, Mtume atafurahi? Yeye Mtume atatuombea sisi tusokuwa wake. Je, wake atafanya vipi? Au Mtume atakuwa na raha gani ya pepo iwapo yeye ameingia peponi, mamake na babake wako motoni? Mtume atakuwa na raha? Hawezi. Ndio hata yule mmoja aliwahi kuniuliza mimi, kuna mtu aliniuliza, ustadhi, babake Mtume na mamake Mtume wataingia wapi? Peponi au motoni? Mtu anauliza swali, babake Mtume na mamake Mtume wataingia wapi? Nikampa jawabu fupi, nikamwambia pale watakapokuingia wazazi wako ndio wataingia wazazi wa Mtume. Basi jawabu lako ni pale watakapoingia wazazi wako ndio wazazi wa Mtume ndio wataingia hapo. Basi hilo ndio kan jawabu. Sasa mwenyewe atajaza mwenyewe wazazi wake atakaoingia wapi? Basi kwa kudharau, usimdharau mtu kwa umaskini, usimdharau mtu kwa ugonjwa, usimdharau mtu kwa nasaba, usimdharau mtu kwa ukabila, usimdharau mtu kwa utu uzima, usimdharau mtu kwa unyonge. Yataka kila hujui ni mtu gani ambaye kwamba ni mtukufu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameficha mawali zake. Weza kumdharau mtu, kumbe ndio wali mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akasema ruba ash'atha aghbara madfu'an bil abwab law aqsama ala Allah la barra. Ruba ash'atha, mangizo mtu mchafu, amevaa nguo chafu, aghbara na mavumbi, madfu'an bil abwab, yani asukumwa katika milango, akija kwako atamfukuza. Law aqsama ala Allah la abarra, law aapa kwa Mwenyezi Mungu, sio kuomba, akiapa. Kuna watu wakisema wallahi utapata milioni, utapata. Hakuombei, aseme Mungu akupe milioni, wallahi Mungu akupe milioni, Mungu Allah la utamdharau mtu. Kuna mawalii Waswahili utamalamatia. Malamatia ni mawalii ambao kwamba wavaa nguo chafu chafu, na walikuweko sehemu za Lamu. Kuna mmoja aitwa Shembata. Shembata huyu ni Ala Bakar bin Salim. Maana Shembata maana mtu apate, Sheikh Batta Kiarabu pate tu Batta, kwa sababu Arabu wengi walikuweko sehemu za Batta. Basi huyu alikuwa ni mtu wa ajabu, nguo anazozivaa makoti machafu, kanzu chafu, kofia hivyo hivyo, lakini alikuwa ni wali daraja ya mwisho. Wenyewe wasema katika tarehe yake, na tutasema, hatusema mageni, usiseme maneno mbele za watu, watu watapishwa zenu kwa hata mbele ya paka. Watu nataka waambie wajue. Sasa tukiwafiche watu kwa sababu tuche kuogopa ukweli, kwa sababu watu watasema, watu watapinga, watu watafanya radi moja hata 11. Lakini tarehe hili ni kuvunja tarehe zetu za mawali wetu. Hizi ni siasa, hikma za kiwahabi zatoka kwa Mayahudi, tuwavunje mashehe zetu, mawali wetu hawana karama, hawana daraja, ili wainuke wale wengine. Basi tutaeleza hivyo hivyo, atakufanya radi afanye. Shembata iko ukimwekea nadhiri, ndio tukiwaambia na wazee wetu na watu alamu wote wajua, wazee wote alamu ulizeni. Hili ni snada toka Lamu na tumepata kwa mzee wangu na wengine.
Asema ukimwekea nadhiri Shembata, mimi mke wangu akizaa salama basi nitampa Shembata shilingi 2 3. Zamani sio 2000 3, ukasema hivyo shilingi 3. Basi ukifunga safari na kumpekea Lamu, ukishuka kwenye boti pale, ukishuka kwenye boti uko pale Buntwani pale Forodhani, hapa ita Buntwani Tolamu cha Forodhani, uko pale wakungojea Sheikh. Tena akikuona atakuita na jina sio wewe Ali shumeka nadhira, nipe mwenyewe shilingi 3 zangu. Kama umepiga simu wewe baba, mimi bwana kipoa nitampa shilingi 5, basi ukifika pale wewe usema kipoa nipe shilingi 5 zangu. Haya, angalia watu hawa. Lakini ukimwona amevaa makoti ya kuraruka. Kwa hivyo yani utamdharau. Sisi Uislamu licha kumdharau binadamu, hata hayawani ufai kumdharau. Mtume swalla salam asema udhibat imratun fi nar, udhibat imratun fi hirratin habasata, asema mwanamke ameadhibishwa kwa sababu paka. Na wengine dakhalat imratun nara fi hirratin habasata falam tutima wala tadata khasha, asema kuna mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka, fi hirratin bisababi hira. Alifanya nini? Mwanamke wa swali, mwanamke wafunga, mwanamke watoa sadaka, lakini ameingia motoni kwa sababu ya paka. Hakumpiga, hakumua, habasata, alimfunga. Yule mwanamke alikuwa anakula, akamchukua yule paka akamfungia store, akala mpaka siku ya pili, akifungulia paka ashakufa. Basi Mtume akasema falam tut'imha, basi yeye kama hataki kumpa chakula, wala mtada hata kul khasha, basi kama yeye hataki kumpa chakula mwache na kale vidudu akaa akajisaidie mwenyewe, wewe umpe chakula na kumfungia. Mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Na mwanamke Mtume akatwambia ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Mtu ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Alimwona mbwa ana kiu, mwanamke kahaba, hakutulia, malaya, alikwenda kufanya ukahaba wake, akamwona mbwa ana kiu katika kisima, akachukua mzee buti zake kama zile za municipal, akafunga, akateka maji, akampa mbwa. Yani alikuwa akisikia kiu, basi akampa mbwa. Basi Mwenyezi Mungu alifurahi sana, akamtia nia, akamzugua nia, akatubia. Mwenyezi Mungu alimshukuru, Mwenyezi Mungu alimshukuru kumsikitikia mbwa, akasamewa, ikawa ndio sababu ya kuingia peponi. Tulieleza juzi katika hauli mwezi uliopita Said Ahmad Ar-Rifai qaddasallahu sirra. Said Ahmad Ar-Rifai huyu alipata daraja kwa kufuata taadhibu amrillah wa shafaqatul khalq wa tibau sunnati nabii, kutukuza mambo ya Mungu, kusikitikia viumbe na kufuata sunna za Mtume. Huyu alimuona mbwa asokuwa wake, maana mbwa si ndio tunamdharau, mbwa mgonjwa. Basi bwana alipomwona mbwa mgonjwa, hamjui ni mbwa wa nani, si mbwa wake, akaanza kumtibu Sheikh Sayyidi Ahmad Ar-Rifai Al-Husaini Al-Alim At-Taqi Abul Alamain, mwanachuoni wali ambaye kwamba mwalimu mkubwa, wanafunzi wake ni 18,000 wanafunzi wake. Hakumwambia mwanafunzi muangalie wewe huyu mbwa, ali yeye alimshughulikia Sheikh, akampa madawa, akampa chakula. Mwisho siku ya mwisho mpaka kahumuogesha mbwa kwa maji ya moto, maji ya moto, mchemsha maji na kumpaka dawa, mpaka mbwa akapona akawa mzima. Watu wakastaajabu sana, wakamwambia Said Ahmad Rifai, wewe wali mkubwa, sharifu mkubwa, mwenye mkubwa, ustadhi mkubwa, maalimu mkubwa, wewe washughulika na nani huyu tu? Akawa mbwa tu. Akasema mimi nimemtibu mbwa kwa sababu mbili, nimemtibu mbwa kwa sababu mbili. Je, sababu ya kwanza naogopa Mwenyezi Mungu maradhi ya mbwa si akanipa mimi, kwa hiyo nimemtibu. Sababu ya pili, naogopa siku ya kiyama huyu mbwa asinishtakie kwa Mungu, akaambia ya Rabbi, mimi nilikuwa mgonjwa, Said Ahmad Rifai hakuniuguza. Angalia watu, sio binadamu, mbwa. Ule Ashibli ndio kwa kujibisha maswali. Ashibli huyu ni wali mkubwa, huyu alipokufa alionekana peponi.
Akaulizwa, je, umeingia peponi kwa sababu ya nini? Yeye mwanachuoni, walii, mshahidi. Kwa sababu ya swala? Akasema la. Kwa sababu ya hija? Akasema la. Kwa sababu ya zaka? La. Kwa elimu? La. Kwa uwali? La. Akasema sababu iliyonitia mimi peponi, nilimuona paka mdogo, mvua yanyesha, huko katika briji, basi nikamchukua ile paka nikamweka nyumbani, yani nikamlea yule paka. Ndio Mtume akasema kuna mtu mmoja alipita barabarani akaona kitagaa cha mti kinatoma watu, basi akakivunja. Kule kuvunja kile kitagaa basi ndio kwa sababu ya kuingia peponi. Watu waondosha uchafu, watu sisi tuweke uchafu. Wewe nyumbani kwako, jirani yako, vumba la samaki atakutupia wewe pale. Taka pale tunataka, ukiamka asubuhi utaona taka pale. Utaona hii yote ni katika kukosa imani. Kwa hivyo hii ni kwa uchache kudharau, tusidharau, si tunadharau utasikia huyu mgeni. Sasa mgeni, mtu mwenyewe ni mgeni, mwenyeji ni muhogo tu ndio si mgeni. Lakini sisi zote ni wageni. Sote ni wageni hapa. Nani mwenyeji hapa? Huyu mgeni, huyu mtoto mdogo, huyu ni hivi, huyu kabila fulani, huyu kina fulani, babake alikuwa ni hivi. Yaani tudharau. Mtu zadharau, maka wengine kufanya kudharau ti mgeni, kwani mgeni ndio mtu mwenyewe kutoka Maka kwenda Madina, mtu alikuwa ni mgeni. Nabii Adam pia alikuwa mgeni kutoka mbinguni akashuka kwenye ardhi. Kwa hakuna kudharauliana, tusidharauliane.